إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم عباد الله، ninakuhusieni enyi waja wa Allah, wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah mtukufu. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, ittaqullaha haqqa taqwa, mcheni Allah ukweli wa kumcha. Hakadha amarana Allahu azza wa jalla, hivi ndivyo alivyotuamrisha Allah mtukufu fi surati Ali Imran, katika surati Ali Imran aya 102. Haithu qala ta'ala, mahala aliposema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmemwamini Allah, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Allah ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa mfe na hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu Waislamu, wa taqwallahi ta'ala, na kumcha Allah mtukufu, huwa imtithalu awamirillahi ta'ala, nako ni kufuata amri za Allah mtukufu, wajitinabu nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, falnatabir wasiyata nabii sallallahu alaihi wasallam, hebu tuuzingatie usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam li Ibn Umar, aliyomhusia Ibn Umar. Wa hadha huwa alhadithu alladhi, na hii ndiyo hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, aliyoitea Imam Bukhari katika sahihi yake. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah muyaradhi yeye na baba yake. Qala, amesema, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankabi, alilishika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam bega langu. Faqala, basi akasema, kun fi dunya kaannaka gharibun, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabili, au mpita njia. Ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu katika imani, falhaqu nahnu fi hadhihi dunya, basi ni kweli sisi katika dunia hii kamusafirina, ni kama vile wasafiri. Naishu qalilan min al-umri, tunaishi umri mchache sana. Wa nasibuna min ad-dunya hiya al-umru, na rasilimali yetu duniani ni umri. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, qala ahadu salafi salihin, Amesema mmoja wa watangulizi wema, inna nasibal insani min ad-dunya umruhu, hakika rasilimali ya mwanadamu duniani ni umri wake. Fa in ahsana istighlalahu, ikiwa ataitumia vizuri, bima yanfa'uhu fi daril qarar, kwa kufanya yatakayomnufaisha akhira, faqad rabihat tijaratuhu, basi kwa hakika imepata faida biashara yake. Wa inna saa istighlalahu, na ikiwa ataitumia vibaya, fil maasi wasayiati, katika kufanya maasi na maovu, hatta laqiya Allah ta'ala, mpaka akakutana na Mwenyezi Mungu mtukufu, fi su'il khatima, katika mwisho mbaya, fahuwa minal khasirin, basi mtu huyo atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Fakaifa nastamilu nasibana min ad-dunya, basi vipi tunaweza kuitumia rasilimali yetu ya umri duniani? Ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu katika imani, nastamiluha bitaqwallahi azza wa jalla, tunaweza kuitumia kwa kumcha Allah mtukufu. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, qala Allahu tabaraka wa taala fi surati al-Hashr, ndiyo maana amesema Allah mtukufu katika surati al-Hashr, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmemwamini Allah, ittaqullaha, mcheni Allah, waltanzuru nafsum ma qaddamat lighad, na angalie mwanadamu ametanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah na habari na yale yote mnayoyafanya. Wa'lamu, mtambue, ayyuhal mu'minun, enyi ndugu zangu katika imani, anna taqwallahi ta'ala, ya kwamba kumcha Allah mtukufu, hiya wasiyatullahi liibadihi, nao ni usia wa Allah kwa waja wake. Haithu qala fi surati an-Nisa'i, mahala aliposema katika surati an-Nisa'i aya ya 131, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, ama kwa hakika tuliwahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, ni juu yenu enyi ummati Muhammad, anittaqullaha, ya kwamba mcheni Allah, wa in takfuru, na ikiwa mtakufuru, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, hakika ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyoko ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na Allah ni mkwasi mwenye kusifiwa. Falnasalullaha, basi tumwombe Allah, an yuwaffiqana bitaqwahu, atuwafikishe kwa uchamungu wake. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum marrata thaniyati, inakuhusieni mara ya pili, bitaqwallahi azza wa jalla, katika kumcha Allah mtukufu. Fataqwallahi, kwani kumcha Allah, hiya wasiyatullahi lilmu'minina khassa, ndiyo usia wa Allah makhsusi kwa waumini. Yaqulu rabbuna jalla jalaluhu, amesema Mola wetu mtukufu, fi surati Ali Imran, katika surati Ali Imran aya 102, ya ayyuhalladhina amanu, Enyi wale ambao mmemwamini Allah, ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa mfe na hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu katika imani, fama huwa taarifu taqwa, basi ni ipi taarifu ya kumcha Allah? Yaqulu amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema kiongozi wa waumini Ali ibn Abi Talib, awa Allah amwe radhi. Attaqwa, ucha Mungu, hiya alkhawfu min aljalili, nako ni kumwogopa Allah mtukufu, wal amalu bitanzili, na kuifanyia kazi Qur'ani, walqanaatu bilqalili, na kutosheka na kidogo, wal istidadu lirrahili, na kujiandaa kwa ajili ya safari ya akhira. Waqala Umar ibn Abdul Aziz, na akasema Umar ibn Abdul Aziz, attaqwa, ucha Mungu, laisat biqiyami llaili, si kwa kusimama usiku tu, au bisiyami nahari, au kwa kufunga mchana tu, walakinna taqwa, na lakini ucha Mungu, tarku ma harrama Allahu, ni kuyaacha yale aliyoyaharamisha Allah, wa adau maftarada Allahu, na kuyatekeleza yale aliyoyafaradhisha Allah. Fanasalu Allah ta'ala, basi tunatakiwa tumuombe Allah mtukufu, an yuwaffiqana lisawabi, atuwafikishe tuweze kupatia. Innahu huwal muwaffiqu lisawabi, hakika yeye ndiyo anayewafikisha waja kupatia. Walhadi ila sabili rashadi, na ndiye anayewaongoza katika njia ya sawa. Ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu katika imani, fallahu subhanahu wa ta'ala, basi Allah utakasifuni wake na ametukuka, amarana fi kitabihi al-aziz al-hakim, ametuamrisha katika kitabu kitukufu, ametuamrisha katika kitabu chake kitukufu, an nusalli ala nabiyina Muhammadin, kumtakia rehma juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala walam yazal qailan alima, na akasema hakuacha kuwa ni mwenye kusema aliyemjuzi, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin amiril mu'minin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun sami'un mujibud da'awat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasma'un walhamdulillahi 'ala at-tamami wal kamali wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.